Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu nyumbani, niko naye hapa Geoffrey Mwamnyanyi, ni mwamba kwelikweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Tunatarajia kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi bwana, kabla hujasikia chochote kutoka kwake, mimi wacha nikupatie taarifa njema. Tumezoea kusafirisha mizigo na Jaba, sawa, mizigo yetu itafika kwa wakati, sawa, lakini unafahamu Jaba wamekuja na draw kubwa mno kwa wateja wake wote. Ni rahisi wakati unasafirisha mzigo na Jaba, kuna namba ya simu ambayo utaitumia ili Jaba wasafirishe mzigo kupitia namba ya simu. Yaani ukipeleka tu mzigo utapokea meseji ya kuingia kwenye draw ya Jaba, alafu kila baada ya wiki mbili utakuwa unatumiwa zawadi kama utakuwa mshindi wa draw ndogo ndogo za kila baada ya wiki mbili. Lakini kuna draw inaitwa Jaba kubwa kuliko hii, itafanyika kabla ya Idi, yaani mshindi ataondoka na zawadi nyingi kubwa mno. Hakika Jaba wamedhamiria bwana kufanya makubwa kweli kweli kwa wateja wake. Siku kutoa pesa zako tusafirishe mzigo, na wao wanataka wakuoneshe kwamba wewe ni mfalme kupitia Jaba Air Solutions International Trade. Jiunge sasa na Jaba ili mambo yawe vizuri mno. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, silalamiki.
Uzima upo wa kutosha?
Umemwagika.
Ndio.
Wewe
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, afya yangu ni njema. Kama unapata kuniona sauti inatoka vizuri, basi na asante Mungu.
umeacha, umehamia, umepata kazi nyingine?
Kazi nyingine kwa maana ipi?
Kuna wajihi ulionao ni kama vile watu wa aina fulani.
Mimi kazi yangu ni kuuza maneno tu hii. Mimi nauza maneno.
Inawezekana unauzia maneno kwa ajili ya shughuli zako nyingine.
Hapana, mimi nauza maneno tu hapa hapa. Nyingine ikipatikana inshallah.
Haya.
Lakini iwe nzuri.
Si unaweza?
Yes, kama kuuza maneno kwa sababu ndo kazi yangu kuuza maneno, nauza.
Karibu.
Ndio. Bwana brother Geoffrey Mwamnyanyi, nataka tutazame kidogo Young Africans trend yake. Ushindi wa Young Africans wa mabao 6-1. Baadhi ya mashabiki wanakuambia sio story kwa sababu walishampiga pia hata Ken Gold kipigo hicho cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri, kipigo cha paka aliyodokoa nyama ambayo imepikwa, watoto wako shule wanasubiri warejee, alafu wanarudi wanakuta ile nyama paka amepita nayo. Bwana, ukimkamata huyo paka kipigo chake kizito kweli kweli.
Afu naye kununua nyingine.
Afu pesa hakuna. Inauma sana. Lakini hapa kumekuwa na maswali kidogo. Kuna baadhi ya mechi Yanga wakikamatika wanakamatika kweli, yani hawapati goli, nyingine wanafungwa. Unaona kweli Yanga ikiwa inacheza kibingwa, ijapokuwa wanapata matokeo ya kushtusha sana, mabao mengi kwenye baadhi ya mechi, lakini kuna mechi wanafungika, lakini pia wakishikwa vizuri hawapati hata goli moja.
Nitajibu swali lako kwa sentensi fupi tu, alafu baadaye ndo nitaitolea maelezo na nitaijibu kwenye mfumo wa swali.
Yes. Okay. Yeah.
Nitajie timu ambayo haijafungwa ligi kuu
Timu ambayo haijafungwa ligi kuu hakuna.
mpaka sasa. Nitajie timu ambayo haijatoa sare ligi kuu.
Hakuna.
Kwa hiyo kinachomtokea Yanga kinawatokea pia timu nyingine.
Okay.
Jibu lake ni kwamba ligi ni ngumu. Na ligi ni ngumu kwa sababu kila mtu anajaribu kutumia nafasi inayopatikana kuweza kujikusanyia alama.
Okay.
Akipata alama tatu hewala, akipata alama moja anamshukuru Mungu, akikosa basi anaomba tena.
Ndio. Yes. Yeah.
Ndicho ambacho kinatokea kwenye ligi. Ligi imeimarika sana kiasi ambacho unaziona timu zikiwa zinatoa kila kitu ilicho nacho kwa ajili ya kutafuta hizo alama.
Ndio. Alama, yes.
Isivyo bahati ni kwamba kwenye kila ligi lazima kuwe kuna mtu wa kwanza mpaka wa mwisho, na hayo ni matokeo ya kile ambacho anakifanya.
Ndio.
Lakini hata huyu wa mwisho bado ukimuuliza, naye anatamani apate mnyonge wa kumuonea.
Yes.
Yaani saizi hapa Ken Gold anatamani wa kumuonea. Hivi tunavyozungumza, anayemfuatia Ken Gold ni Kagera Sugar. Lakini Kagera Sugar ameenda kumfunga Fountain Gate. Sio rahisi hivyo ambavyo unaweza kuchukulia kwamba ingewezekanaje.
Ndio.
Siku za nyuma tu hapa Simba katoa suluhu na katoa sare na Fountain Gate. Akaenda na Singida Black Stars akaenda kabamizwa na KMC magoli mangapi?
Yes. Ndio.
Mawili.
Mawili.
Katoka hapo yeye kaenda kumbamiza JKT Tanzania.
JKT, yes.
JKT ambaye amemnyima alama tatu Young Africans.
Yanga, yes.
Unaelewa sasa iko ninachokisema. Yaani kila mtu anajaribu kufuturu kwa kadiri ambavyo mkono wake unaweza kuchota, na inategemeana na siku na namna ambavyo ametengeneza mipango yake.
Okay.
So si kwamba Yanga eti kuna siku anacheza vizuri hivi. Swala ni kwamba kuna nyakati watu wanapatia mpango wako, wanakupa ugumu namna ya kuweza kupambana kupata matokeo ya ushindi.
Yes.
Kuna wakati ukiwapatia ndio unawaingiza kwenye tanuru la moto kama hivi. Yaani ndio maana unaona timu yote ambayo ikipatiwa inafungwa kweli. Jana Fountain Gate amekula magoli 3 kwa Kagera Sugar.
Yes.
Sio jambo ambalo unaweza kufikiria, labda unaweza timu za mid table unaweza kushinda goli 1, labda 2-1, lakini mtu akiingia kwenye mfumo hauna sababu ya kumwacha, kwa sababu hata magoli baadaye anakuja kukusaidia.
Yes.
Unazungumza magoli 48 kwa Young Africans na alama 49. Ni kama unaona nikimpata na mshindilia ndicho ambacho kinatokea.
Yes. Okay.
So yeyote atakayepatikana, sio tu Yanga kumshindilia labda KMC, yeyote anayepatikana saizi kwenye ligi kuu akipatikana anashindiliwa kwa hivyo. So kwa nini kuna wakati Yanga anaonekana anapata matokeo ushindi, kuna wakati anapata sare, anapata shida? Ni kwa sababu ligi ni ngumu na timu zimejiandaa kikamilifu.
Yes. Okay.
Naam.
Bana, kwa nini Yanga kuna baadhi ya mechi inaonekana kama hachezi vizuri, lakini baadhi ya mechi akimkamata mnyonge wake anamtandika kweli kweli. Kipigo cha pili mabao 6, Young Africans anaendelea kuonyesha ni kwamba yuko vizuri kweli kweli kwenye upachikaji wa mabao. Lakini Geoffrey Mwamnyanyi hapa amezungumza na kujibu lile swali ambalo nimeliuliza, je, Yanga wanacheza kibingwa? Majibu yake ilianza na maswali, nani hajafungwa kwenye ligi kuu? Jibu hapana. Nani hajatoa sare ligi kuu ya soka Tanzania bara? Jibu hapana. Alafu ukafuata ufafanuzi mzuri kweli kweli wenye kina mno. Ukiingia kwenye ufafanuzi huenda ukazama na usionekane kabisa. Yanga imekuwa na taratibu ya kubadilisha makocha back to back msimu huu wamekwenda kweli kweli, lakini bado wanapata matokeo. Unadhani nini hasa ambacho kinaibeba Young Africans? Kwa sababu tumezoea timu zinapofanya mabadiliko ya makocha ama benchi la ufundi, lazima kuna vitu vitakuwa vinaingia vya mwalimu mpya kidogo kidogo. Timu huenda wakati huo inaweza kupitia kipindi kigumu mno, lakini kwa Young Africans imekuwa tofauti. Kila mwalimu anayekuja anaanzia pale mwenzie alipoishia, anakwenda mbele zaidi. Siri ni nini hasa?
Sisi nafikiri mambo makubwa matatu.
Okay,
Jambo la kwanza ni klasi ya wachezaji ambao Yanga wamewasajili.
ndio.
Hata wewe leo Cisco ukipewa Yanga ukaambiwa nenda kaifundishe, bado utashinda michezo mingi tu.
Mimi sinajua.
Yaani sio tu wewe kujua, hata wao wale wachezaji walioko Yanga wanaweza wenyewe wakaambiana bana, tunaitaka hii mechi, na wakaenda kupata matokeo ya ushindi.
Okay, mbali na mimi kujua.
Yaani mbali ya wewe kujua.
Yes.
Yaani Yanga sasa hizi hata akiachiwa msaidizi yote, alafu wale wachezaji wakasema sisi tunataka kupata matokeo ya ushindi, hata kama hakuna kocha kwenye benchi, bado Yanga wanaweza kupata matokeo ya ushindi.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu tayari walishatengeneza timu, hawana wachezaji ambao hawana timu.
Yes.
Kuna baadhi ya timu zina wachezaji ambao wanapambana kutengeneza timu.
Okay.
Nikutajie kwa mfano Singida Black Stars, wana wachezaji wakubwa sana kwenye class, lakini bado wana struggle kutengeneza timu kwa sababu bado hawana hiyo chemistry na ile mutual intelligibility bado haijakomaa kwenye patterns za kiuchezaji wanapocheza.
Kutengeneza timu.
Utaona ni mchezaji mmoja mmoja, watu kama kina Jonathan Sowah wameingia, wanaanza kufanya vizuri.
Ndio.
Alikuwepo Elvis Rupia ambaye alisimama vizuri kwa msimu wa duru la kwanza.
Yes.
Unaona alivyokuwa anafanya vizuri, kina Arthur Bada ulikuwa unaona wanavyocheza. Ukienda kwa kina Emmanuel KK, kina unaona timu ambayo ilikuwa inajaribu kutengeneza hiyo.
Inajaribu kutengeneza, yes.
Kuna maingizo mapya wameingiza humo ndani ambayo yanahitaji muda ili watengeneze timu. Sasa hivi wana wachezaji ambao wanatengeneza kikosi, lakini kupata timu ni lazima kila mchezaji aweze kuzungumza lugha moja ya kimpira ndani na nje ya mpira.
Okay.
Sasa Yanga tayari washakuwa nayo kitu, wamekuwa na wachezaji zaidi ya misimu miwili.
Yeah, yes. Yes.
Ukimzungumza Stephane Aziz Ki, unamzungumza Maxi Mpia Nzengeli, sio kina Pacome Zouzoua, kina Ali Diaucho, kina Djigui Diarra, kina Baka, kina Jobu. Yaani nenda unakoenda kugusa, ongezeko na watu wachache, kina Duke Abuye ambao ndio wameongezeka, kina Clatous Chota Chama, kina Khomeini ambao kimsingi pia wao hawaonekani kuwa ni sehemu ya kikosi cha kwanza kwa muda mwingi.
Yeah, kina Chama, kina Khomein, Andabwile.
So picha ya ujumla ya Yanga kwenye kikosi ni kwamba wao wana timu tayari na klasi ya wao wachezaji walio ndani ya hiyo timu wanajipambanua kwa kuwa wana uwezo wa kufanya zaidi ya wale ambao wako wengi kwenye ligi.
Okay. Yes.
Yaani unapocheza na Yanga ukiona umpata sare, manake wewe umetoil zaidi, na huo ndio ukweli. Ili uweze kuwashinda lazima wewe ujitoe mara mbili ya vile ambavyo umezoea kujitoa katika hali ya kawaida.
Okay.
So hiyo namba moja. Cha pili ni ubora wa scouting ya uongozi juu ya makocha ambao hawatofautiani sana falsafa, ambao wangekuja wangetofautisha namna ambavyo wanafundisha na namna ambavyo timu inacheza, wangeivuruga timu. Yaani ukiangalia Yanga kuanzia alipogeuza falsafa ya kiuchezaji Nasri Nabi mpaka tunafikia sasa hivi hapa, utaona kila kocha anayeingia ameendelea ku retain na ku maintain ile falsafa ya entertainment football ambao wanacheza, na ameendelea kwa sehemu kubwa sana kubakiza kikosi kile ambacho kimekuwa kinaendelea kutumika kwa misimu kadhaa hivi sasa, yaani misimu mitatu huu wa nne sasa wameendelea kuwa na kikosi ambacho kinafanana kwa sehemu kubwa.
Okay. Yes. Yes.
Hilo ni eneo la pili. Kwa hiyo unawapongeza viongozi kwa sababu wanaenda kuchukua walimu ambao hawaji kuvuruga DNA ya falsafa ya Yanga kwa hivi sasa, ila wanaendelea kila mmoja kuongeza mbinu zake ndani ya DNA ambayo tayari ipo.
Ndio.
Jambo jingine ambalo nasema ni jambo la tatu kwangu mimi naona ni udhaifu ama mapungufu ama udogo wa class ya wachezaji kwenye baadhi ya timu nyingi kwenye ligi kuu.
Yes. Okay.
Yaani ukizichukua baadhi ya timu ukasema hebu nitajieni mchezaji hata nitafutie wachezaji watano ambao wanataka kuingia kwenye kikosi cha Yanga moja kwa moja kwenye ligi kuu, inaweza kukuchallenge. Unaweza ukapata wachezaji Simba, unaweza kupata wachezaji labda Azam, unaweza kupata wachezaji Azam, I mean Singida. Hapa nazungumzia kama watu wanaondoa unazi, maanake kuna mazingira mtu anaangalia nikimweka pale alafu mimi wewe usifiwe. Mimi nazungumzia ile class ya wachezaji. Yaani unazungumza watu kama wachezaji kama kina Jonathan Sowah, bado unaweza ukamweka akacheza.
Yes. Yeah, ndio.
Ukimkosa Mzize ukamweka Sow anaweza akacheza. Leo ukimwangalia Jonathan Sowah anachokifanya, unaona anaweza kawa anafanya vizuri zaidi pengine kuliko Kennedy Musonda.
Yes.
Ni mazingira ambayo yanaruhusu. Ukienda kwenye namba wachezaji kama kina Elvis Rupia, unaona wanaweza kufunga magoli mengi kuliko hata Kennedy Musonda.
Ndio.
Ni udhaifu wa timu nyingi. Nenda sijui Ken Gold, nenda Kagera Sugar, sijui nenda wapi, nenda hata JKT Tanzania, nenda ukuti wachezaji ambao klasi yao inafanana sana na wachezaji wa Young Africans.
Wa Yanga, okay.
Hata kama kuna baadhi ya michezo wanaweza kukuzuia, kwa sababu ukitaka kujua hilo angalia alama kwenye msimamo. Yanga anaongoza akiwa na alama 49, Simba anafuatia hapo, chini yake anafuatia Azam FC.
Yes.
Picha ya ujumla ni kwamba tofauti ya alama kutoka anayeongoza ligi mpaka huku unakutana na alama zaidi ya 39. Yaani Ken Gold ana alama 10, Yanga ana alama 49.
Na 9.
Hiyo picha ya hilo gap hilo inaweza kukupatia picha kwamba klasi ya wachezaji wa Ken Gold iko namna gani.
Ndio.
Labda kwa kusubiria, kwa kuona, kwa sababu wamefanya maboresho kwenye dirisha dogo, kuongeza wachezaji ambao wana experience na ligi kuu, wanaweza wakawasaidia kidogo kwenye duru hili, lakini kimsingi unaona udhaifu wa timu nyingi ambazo ni hasa hizi mid table zina kazi ngumu kuweza kuwazuia hawa majiant kama Young Africans wanavyocheza.
Ndio.
Naam.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Karibu.
Bwana Geoffrey Mwamnyanyi huyo ametujibu vizuri kweli kweli juu ya hiki ambacho tumetaka kusikia kutoka kwake na ufafanuzi mzuri kutoka kwake, na tumepata kuelewa ufafanuzi huo. Hivyo kila mtu ana la kwake ambalo amelipata kutoka kwake Geoffrey Mwamnyanyi. Jina langu naitwa Cisco Boy from Moro MC wa kimataifa. Unaweza pia ukanibook mapema ili sherehe yako tuimalize bwana, maana mwaka huu kumekuwa na mambo mengi kweli kweli. Weka oda yako mapema ili tuje tushereheshe sherehe yako iwe bora na ya kisasa kupitia nambari yangu ya simu ya 0782 055 044. Unapiga haraka, tunakuja kukuhudumia vizuri mno. Tuna ofa pia kwa wale ambao wanataka sherehe za harusi tufanye vizuri, tunatoa pia Range Rover kwa ajili ya maharusi. Kama tu tutakubaliana, tutaweka mambo vizuri, lakini meds 6 watakuwepo pia, champagne 6 unataka nini wewe? Picha, video, kila kitu tutakisimamia sisi wenyewe. Nyuma ya kamera yuko Kanzare, fundi mitambo mashuhuri kweli kweli. Geoffrey Mwamnyanyi amezungumza mengi na mazuri, tosha kusema Selena, Mwenyezi Mungu unatimiza ndoto. Bye bye.